Maoni yangu mimi mwana ndugu yangu na kufahamisha kwamba watani zetu wanataka kutoka katika njia ya ubingwa. Watazungumza kila kitu, wataandika kila kitu, ili wewe akili yako ikawa vibaya, uache kufanya unachofanya ukafanya vitu vinginevyo, ukapata tutaumiana. Lakini Chama hapa kuondoka na sawa sawa kwamba mtu yuko sekondari leo ukapeleke darasa la kwanza atakubali? Unijibu hapo mheshimiwa. Akubali eh? Kwa hiyo Chama amesema mimi naheshimu mkataba, naheshimu klabu ya Simba, naheshimu wanachama wa Simba, naheshimu wapenzi wa Simba. Kama wanavyoniheshimu wao na mimi lazima niwaheshimu. Mimi najali mkataba wangu na hayo mnazungumza mimi sijazungumza. Kwa hiyo haya nyinyi zungumzeni, mimi bado nitakuwa nitatetea Simba mpaka uongozi wangu utasema basi. Na nina uhakika kwamba hayo wanazungumza wanazungumza tu, lakini siri ya ndani ajuai nani? Moyo. Kwa hiyo moyo uko kwa nani? Kwa Mo. Mo anajua mchezaji wake ana umuhimu gani. Na ondoke hapa Chama sasa hivi, aendi kuja Jangwani, Mo hana thamani. Hana thamani. Wanachama wote wanachukia dakika hiyo hiyo. Hili sasa hivi ni roho ya Simba. Ukisikia Chama hujui nyavuni. Sasa si hatari. Si hatari hiyo. Sasa hivi ashaanza kujitokeza mtu mwingine, kijana mfungaji ambaye ametoka huku si nchi gani, basi mwenyewe si nchi yake. Zambia eh? Yule hatari. Yule anakuambia mimi nacheza na nyavu. Ukinipa pasi kama sija kufunga basi juu kwamba siku hiyo mimi nimelalia chooni, sikulala ndani. Hiyo unajua unasikia kwamba mtoto akiumwa njaa lazima aseme baba naumwa njaa ili umpigie ale. Sasa yule Yanga anazungumza ili kutuinua, kutuuliza sisi, je, tumefikia wapi? Yale anasaka. Sasa kuna sisi wana Simba wenyewe wote tumetulia, hatuna wasiwasi. Tunajua Chama ni mchezaji wetu halali, Chama ni mchezaji wetu wa Simba Sports Club, na Chama atachezea Simba mpaka anasema mi basi. Au uongozi kumuuza, na kama tutamuuza uongozi hatuwezi kumuuzia Yanga, tutauza Ulaya huko kuliko hela. Yanga na hela. Wale janunua bwana, wale wamechukua mikopo bwana, wamejua Yanga na hela. Tunakongopeana hapa. Wanadanganya mapenzi wao, sema tumenunua, tumenunua wapi? Yule nani ya kubwa akasemaje? Mimi niliambiwa niende nikachezea Simba, mbona niko Yanga? Akasema jitahidi mwakani nitakwenda Simba. Maneno gani?
Yakuba bwana.
Kwa nini wachezaji mnao hawezi kucheza kwa jihadi. Sababu muongopea alikotaka siko. Nasemaje? Unasemaje? Huo ubingwa Yanga kuchukua sio rahisi. Na ninazungumza mbele yako kama mimi Shaffih Dauda, ninajua kuchambua mpira. Yanga ana mpira yeye taka tukatwende konyoga tuondoke. Ndio mpira huu upo. Sasa hivi Simba cheza kama Ulaya. Ndio maana nakwambia Simba sasa hivi wanabishana na Barcelona, sio bishana Yanga au Azam. Ni aibu. Mimi nitalala wapi? Nitalala wapi? Simba sasa hivi kwa Barcelona. Na ukiingia uwanjani sema mimi sasa nenda kuangalia burudani. Si nenda kuangalia kwamba leo inafanya pa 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 tafunga sitafunga. Hiyo hakuna hiyo.
Lakini mechi ile na Mtibwa ilikuwa hakuwa na kiwango fulani cha kuridhisha, wanasema kutokana na uwanja au wewe unazungumziaje hilo?
Ile najua nasikia hata ndani ya nyumba unavyo mwanamke amepata mimba na kazaa mtoto, anaweza kawa mtoto njiti au bonge la mtu. Sasa kule kama njiti, bahati mbaya. Na wale walikamia sana. Na kuna watu wengine walizunguluka wafanye hivi, lakini sasa imeshindikana. Mjalaba na mpira mguuni tu vitu tofauti. Lazima uweke mpira mguuni, zile tachi wazione. Sasa wale tarehe 18 wamesema sisi hatuchezi. Sasa TFF wamezidisha mbele kwa sababu ya tarehe 17 kutakuwa nani? Kutakuwa na yani timu ya taifa inacheza. Kwa hiyo wamezidisha mbele tarehe 18 sisi mpira hatuna. Tutacheza, watapanga wao wenyewe ni tarehe ngapi. Kwa hiyo siku yote hata wakisema Warushi mwezi 11 sisi tuwafunga tu.
Wewe unahisi hiyo mechi itakuwa rahisi kweli kweli kwa Simba kwa jinsi Yanga alivyojisajili?
Nakwambiaje? Hizi goli 4 wamefukuza 16. Hii hapa watafukuza wachezaji wote ambao hamfai. Maki itakuwa magoli mengi. Na mshikie mheshimiwa huko. Nani nimekutaja nimeona haramu 8.
Nini ambacho kinakupa ujasiri wa kuongea hivi?
Mimi najiziwi ujasiri kwa kuongea hivi sababu alizungumza kwamba Pesoni atakuwa mwisho wako kucheza mpira wapi na Mtibwa. Hapa nasema chezi tena Morrison.
Morrison.
Sawa eh? Morrison akasema mimi nimezaliwa Ghana. Na mipira milavu yote nimeshapitia. Uone huo wote nishaufanyia. Kwa hiyo hapa ndio nimefika nilipokataka pale nimefika. Kwanza ni nyumba ninailala tu nikiamka saa 6 tu nikifungua dirisha naona meli inapita na upepo unapita. Lakini kule kwa Yanga nilikuwa nzese nikifungua dirisha kuna watu wanakabana. Wapi na wapi? Kwa hiyo sasa hivi mimi nitacheza mpira niko peponi. Njoo ule umeona. Umeona juzi kapiga chenga kajulisha na Yanga kwamba ile kusimama goli lako. Kidogo tu soda kaacha.
Kwa sasa hivi anafurahia maisha.
Anafurahia maisha. Wewe ndugu yangu, kila siku wewe unakula chai sio chai ya rangi. Chai ya maziwa, tena maziwa yenyewe haina nani kila kitu. Yaani maziwa tu. Sukari kidogo, hapo kivuta mle maziwa yananata. Kutoka. Utatoka. Utatoka. Utoki wapi?
Sasa tulikuwa kwenye mechi ya kirafiki juzi, ilikuwa Simba na Chamazi kule African Lyon.
Ehe.
Na African Lion.
Nafikiri leo. Ehe.
Sasa mashabiki wengi walikuwa wanasema kwamba Morrison anacheza mpira na majukwaa, anacheza mpira na jukwaa, hana mpira wa moja kwa moja huo. Wewe unalizungumziaje?
Ile juzi ni mazoezi kaka. Ile niwaonyeshe kwamba mimi mpira naujua. Ndio maana nipiga chenga hapo kafanya kama tishia mna akauacha mna hii. Watu wakapita. Akama ndio sherehe yangu. Kachukua ngoma kaanza tena. Wale watu wale. Shughuli ndio itakanyika ile. Ndugu yangu. Wale watasema mengi sana. Bondeni utasema mengi sana. Sababu kuna hapo kuna watu wa kuchekecha. Unasikia bwana? Sasa hiyo siku hiyo mwanangu huku kuna Benson, huku kuna Ching Boy. Hapa na manani kuna Chama na Masaba kuna Bwalia. 9 pale kuna mtoto kutoka Zambia. Kwa sikilizia hiyo. Utakabali mwache nani?
Wewe unaona umeweka benchi Kagere mzee wangu.
Kaa kwanza dakika 10 tu. Nishamweka yule nani ambaye nani ingia.
Mgalu.
Anaingia.
Huko.
Boko mama nje nzima wewe baba mwenye nyumba wanao wacho cheze wewe kae kimya. Hey.
Haya mzee wangu, unahisi Kagere msimu huu atakuwa mfungaji bora kama alivyokuwa msimu uliopita?
Anaweza kuwa mchezaji bora. Akijitahidi tu anaweza kuwa mchezaji bora.
Yanga na amesajili mastreka, amesema
Hakuna striker pale bwana, wote pale. Wewe hivi wewe unakaa kwa akili yako. Ile timu ya nani ya Kongo ile. Isiye vita. Anchukue yeye anacheza klabu bingwa. Anchukue mchezaji mzuri kampa Yanga, wewe kalogwa. Kachukua wachezaji wawili kwa pa Yanga. Sasa nione yuko kwa mjanja yule. Akajua huyu mchezaji wa Yanga mzuri, huyu na Chishimbi, njoo hapa. Sasa Yanga amekaa kumbe mkopo. Wewe nyimbo na wale Kongo hizo kupoa kwa mkopo. Akawa mchezaji huyu. Chini wale wanaona wanaruka ruka. Akifika goli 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 atoe pasi ambaye atakafungia yeye aonekani wapi. Wamwache Molinga mwenye magoli 11. Yuko sisi kwa sasa sikilize kosa. Kiama kitaviamuka huko.
Kwa unakubali uwezo wa Molinga. Mbona alivyokuwa Yanga Simba alikuwa anamponda sana?
Mimi sikumponda, mimi nisema aje huyu uzito anakula sana, punguzeni. Ndio kilichofanya Molinga hapa.
Okay, Yanga wamesajili akina Kalinyosi. Yaani wanasema timu sasa hivi wanayo. Kwa nini mzee unakataa kwamba Yanga hawana timu? Na wakati wanasema timu wanayo ya maana.
Yanga kasajili. Sawa eh? Kadi ya uwezo wake. Maana nakwambia kanzu kugia kifua. Unajikuta sehemu mtu unavyojiweza. Sawa eh? Sasa Simba amesajili wachezaji wa kimataifa na wenye uzoefu wa mpira wa kimataifa na wanaojua mpira kutoka mguu wao. Hawana wasiwasi. Wakisema sasa tucheze pasi pasi. Sasa tucheze kukimbiza wanakimbiza.
Sasa tufanye hivi unafanya. Na ukimwangalia mwalimu akifanya hivi tu, akigeuza mkono akifanya hivi. Wewe unamwangalia. Basi akifanya mkono namna hii. Aka kaka angalia tu, angalia Barcelona ile kanyago hapo. Hatari. Tunahesabu pasi watu watapika tu. Si hatari.
Mzee wangu utaenda taifa.